Chache zilizopita, hususan wiki hii Jumatano, kulikuwa na kikao cha viongozi wa dini ambacho hakijawahi kutokea kule Ikulu. Madhehebu mengi ya dini yaliwakilishwa, viongozi wakuu wa dini mbalimbali za Kikristo na Kiislamu waliwakilishwa, pamoja na viongozi wakuu wa madhehebu mengine kama Budha, Bohora na kadhalika. Badala ya rais kutoa hotuba, alitoa nafasi ya viongozi kuzungumza lolote lile walilopenda kuzungumza naye, na wengi tulifuatilia yale yaliyozungumzwa. Mimi sikuzungumza siku ile. Watumishi wengi wa Mungu walikuwa wananyosha mikono yao kutaka kuzungumza, na mimi niliona ni vema na busara kuwapa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu nilikuwa nimeshazungumza maneno kadhaa kadhaa mengi kabla ya siku ile. Ulikuwa mkutano wa ajabu sana. Kila kiongozi wa dini alihudhuria pale alifurahi sana. Wote tulifurahi kwa pamoja. Hatujawahi kuwa na furaha ya namna ile kwa pamoja. Usingeweza kujua yule ni Muislamu, yule ni Mkristo, yule ni dhehebu fulani, yule ni dini fulani. Wote ilikuwa kama mtu mmoja. Na baada ya pale sasa lilitokea jambo lililonihuzunisha sana, ambalo naona nianze kulizungumza kabla tujaenda ndani zaidi. Kulikuwa na mjadala mkubwa katika mitandao, watu kadha wa kadha wakipongeza na watu kadha wa kadha wakikebei, wakiponda, wakikejeli juu yale yaliyofanywa na viongozi wa dini pale Ikulu. Kulikuwepo watu ambao walisema viongozi wa dini hawakuzungumza yale na mambo kadha wa kadha waliopenda kuyasikia. Maana yake walikuwa na mambo ambayo wao walipenda yangezungumzwa, na kwa sababu yale mambo ambayo wao walipenda yangezungumzwa hayakuzungumzwa, basi wakatoa kejeli za kila namna. Lakini kama ingekuwa tu ni watu wa kawaida, kwa maana ni watu ambao sio viongozi wa kisiasa, ingekuwa rahisi kupuuza tu. Lakini kilichohuzunisha zaidi, miongoni mwa watu walioandika katika akaunti zao au katika kurasa zao za mitandao, walikuwa Wabunge wa Chadema, walikuwepo baadhi ya wabunge wa Chadema ambao wana nafasi kubwa katika chama hicho Chadema. Baadhi yao wako katika kamati kuu ya Chadema, na wamezungumza maneno ambayo siwezi kuyarudia hapa, maneno ya kejeli kwa viongozi wakuu wa dini ya viwango vile yalikuwa ya kuhuzunisha sana. Wengine waliwaita viongozi wa dini wachumia tumbo na maneno mengine mabaya zaidi. Wengine waliwaita manabii wa uongo na kadhalika. Kwanza kuwatukana viongozi wa dini kwa sababu wamezungumza yale ambayo hamkutaka kuyasikia ni utovu mkubwa sana wa nidhamu, ni kiburi. Na Biblia inasema katika Mithali 29, Mithali 29, Mithali 29 mstari wa 23, Mithali 29 mstari wa 23, kiburi cha mtu kitamshusha, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Na vile vile katika Mithali 11 mstari wa pili, Mithali 11 mstari wa pili, Biblia inasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Baada ya upepo kuvuma sana upande wao Chadema kwa miaka michache iliyopita, sasa kumeanza kuingia kiburi. Wamesahau viko vyama vya siasa vilivyovuma katika nchi hii kuliko wao, lakini leo havisikiki. Kiburi cha mtu kitamshusha. Na mimi ninawaambia viongozi hao waliotukana tukana humo watubu. Na kwa namna ile walivyoandika maandishi yao hadharani, watubu vile vile hadharani, au wasipotubu chama chao, kwa sababu hakuna kiongozi yote mwingine wa juu ambaye amezungumza kinyume chao, manake, na kwa sababu sio mmoja wawili, ni kadhaa, wenda wamewakilisha chama, sijui, lakini nasema wasipotubu chama chao ambacho sasa hivi kiko shimoni tayari, sasa kitatumbukia kwenye shimo refu zaidi, hawezi kuinuka tena. Mwenye masikio na asikie. Na Biblia inasema katika Mithali 29 mstari wa kwanza, Mithali 29 mstari wa kwanza, aonywaye mara nyingi Akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa.